Bolo ni siku kadhaa sasa amekuwa akirusha mistari kwa mtoto fulani kwenye mitandao. Daily yeye hasemi atakacho, lakini siku hiyo katika ile hali yake ya ku browse browse, kupiga kucheki picha huku na huku na huku, Zigizaga huyu.
Cheki chombo Zigi hicho.
Zigizaga akamwambia Bolo, unalo jualo mtoto mwambie hivi na hivi na hivi na hivi ndio atakuja. Do, Bolo akaona kweli. Bolo kubahatisha ndipo.
Njoo bwana, njoo bwana. Njoo. Fea kitu gani? Angalia M-Pesa tukikata simu sasa. Huyu Bolo bwana.
Mtoto akamuonesha nini? Naja sasa hivi napanda gari, naja.
Sawa mama, sawa sawa.
Basi Bolo mzee, bonge la hopu, bonge la hopu mwanangu. Bolo si akafika stage, fika stage kama zare, mtoto amefika. Piga na simu na nini. Bolo akamwona mtoto huyu. Mtoto akamwona Bolo huyu. Do, bonge la hagi. Basi kama ilivyo kawaida, wakapanda mchuma, wakateleza. Stage ya kwanza Kibin.
Karibu. Mahali naishi. Mwenyewe hapa hivi.
Kudunda Kibin.
Basi yule namwambia yule mama ni mimi, lakini rafiki yangu akamwambia a si mimi.
Story story.
Sijui kuna kinywaji gani maana yake ni
Chochote.
chochote eh?
Ndio.
Pombe.
Mwanzo kuna picha fulani yani
Pombe pombe, mtoto kawaka.
Watosha.
Kama unavyoona, sasa niwe na mtu alafu nikulete hapa.
Ngoja nichungulie sije kuna sidiria.
Hapa ni kwako.
Mtoto kuwaka.
Sasa pia hapo nimeshalewa tayari.
Uko sawa, mimi niko slow ba.
Message. Siku hizi tuna njia mpya kuandika message, tutumia mdomo mama. Gari imependuka, sijui ni bridge gani huko sasa ndo naambiwa mimi ni balozi wa hizi.
Kweli?
Ndio.
Mtoto eh.
Weka mziki. Weka.
Leo
Debe. Debe debe, mtoto kapanda. Mtoto kupanda, Zigizaga huyu tena. Do, Bolo akasafishika kweli kweli.
Niache, sawa, maoni yako nimeyakubali na nimeyafanyia kazi. Sasa mbona Zigi tofatana Zigi?
Zigizaga amekuja na onyo. Zigizaga amwambia Bolo, bwana, muda ni sasa.
Niache.
Ukizidi kuchelewa bendera itashindwa kupepea hiyo.
Si
Lakini Bolo wapi?
muda kama huu, angalia chombo Zigi. Mbona wewe unitokea wakati wa nini hiyo Zigi?
Bolo mgoka umemshika, haoni asikii. Amesahau kwamba Zigizaga ndio aliyompa mchongo mpaka mtoto akaja. Punde sipunde nguo zikavuliwa. Bolo na mtoto mzuri juu ya bedi. Kizaazaa sasa kikaanzia hapo. Bolo akicheki, tinga limejizima, jembe limevunjika mpini, mpenga hausimami, yaani bendera imeshindwa kupepea. Lo, bonge la noma mwanangu. Mpaka ikambidi Bolo aombe, Mungu, nitatokaje kwenye hili janga mimi? Saidie baba. Mara Zigizaga tena huyu. Raundi hii amekuja na suluhisho. Zigizaga akamwambia Bolo, mwanangu, shida yako unaijua. Dawa yako wewe bwana Kungumanga. Do, Bolo akaona huyu bwana Zigizaga ameongea ukweli kabisa na ukweli kabisa. Ikabidi Zigizaga bwana akamshawishi Bolo. Bolo akamwaga yule mtoto mzuri jabedi, akamuonesha arudi sasa hivi. Bolo akatoka akaenda kutafuta Kungumanga.
Yaani kunipigia simu kote. Alafu zimepanda. Mtu amefanya madharau kama hivi. Si bure, kuna kitu.
Bolo kutoka akashika rodi. Bolo kiguna njia. Kiguna njia mpaka pale pale alipokuwa ameelekezwa na Zigi. Akifika kama kweli mshikaji yuko pale. Akauziwa freshi na masharti, akaambiwa bwana, usimeze ikiwa nzima hii, kula nusu. Bolo akaisikia kabisa na akaelewa, lakini baada ya yote hayo Bolo akaona nusu haitoshi, afadhali nzima, ndio ile mtoto mzuri amjue kweli yeye ni Bolo. Bolo akija kirudi Kibin hivi, do, too late mwanangu.
Pepe.
Mtoto mzuri ameshakwenda na ameacha barua yenye ujumbe mzito Juu juu ya bedi hapo.
Pepe.
Nilidhani wewe ni mtu kamili, kumbe ni hivyo. Sikudhani kama ungenipandisha halafu niache katika hali hii. Sasa kwa taarifa yako, hata siku nyingine sitaki tena unipigie simu, na ukijaribu nitakushtaki. Kwa heri, mimi nimekwenda. Shenzi wewe.
Ameondoka amekwenda, maumivu yamenipanda, zigizaga wewe mbaya, penzi umemfukuza, kitu kimesimama chini kinashindwa shuka, kungumanga kweli mbaya, mogoka unanitesa, kitu kimesimama chini kinashindwa shuka, kungumanga kweli mbaya, mogoka unanitesa,